Rais Donald Trump amesema Marekani imeanza operation kubwa za kijeshi nchini Iran baada ya Israel kufanya mashambulizi kadhaa katika nchi hiyo. Vyombo vya habari vya Iran vimeripoti mashambulizi kote nchini humo. Milipuko kadhaa ya mabomu imesikika katika mji mkuu Tehran, huku shambulio la kwanza likiwa limefanyika karibu na ofisi za kiongozi mkuu wa nchi hiyo Ali Khamenei. Mashambulizi haya yanafanyika wakati mazungumzo yalikuwa yakiendelea ili kujaribu kushinikiza Iran kufikia makubaliano kuhusu mpango wake wa nyuklia. Nchi jirani ya Iraq imetangaza kuifunga anga yake huku ving'ora vikisikika kote nchini Israel baada ya jeshi la ulinzi IDF kueleza kuwa makombora kadhaa yamefyatuliwa kuelekea Israel. Wakati huo huo, Rais Donald Trump ametangaza kuwa hii leo ni siku ya uhuru wa Iran kwa sababu usiku wa leo wataiangusha serikali ya nchi hiyo ambayo ameita ya kidikteta.
Finally, to the great proud people of Iran, I say tonight that the hour of your freedom is at hand. Stay sheltered. Don't leave your home. It's very dangerous outside. Bombs will be dropping everywhere. When we are finished, take over your government. It will be yours to take. This will be probably your only chance for generations. For many years, you have asked for America's help, but you never got it. No president was willing to do what I am willing to do tonight. Now you have a president who is giving you what you want. So let's see how you respond. America is backing you with overwhelming strength and devastating force. Now is the time to seize control of your destiny and to unleash the prosperous and glorious future that is close within your reach. This is the moment for action. Do not let it pass.
Kwa upande wake, Iran imeirusha makombora kuelekea Israel kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la Israel. Kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu kimesema kimeanzisha wimbi la kwanza la mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani kulenga kukabiliana na mashambulizi dhidi ya Iran. Milipuko imetokea huko Bahrain katika mji wake wa Manama. Milipuko pia imeripotiwa katika Umoja wa Falme za Kiarabu kwenye mji wake mkuu Abu Dhabi na pia nchini Kuwait. Qatar imesema inafuatilia kwa karibu baada ya Iran kushambuliwa na jeshi la anga la Jordan linafanya luteka ya kijeshi kwa ajili ya kulinda anga ya taifa hilo la kifalme. Nchi jirani ya Iraq imefunga mpaka wake na Iran kutokana na mashambulizi ya Marekani na Israel yaliyoanza hii leo Jumamosi. Naye waziri mkuu wa Lebanon Nawaf Salam ameonya dhidi ya kuingiza nchi yake katika vita, onyo ambalo linachukuliwa kuwa linaelekezwa katika kundi la Hizbullah linaloungwa mkono na Iran. Umoja wa Afrika umehimiza pande zote kujiepusha na kuongezeka kwa makabiliano baina ya Marekani na Israel kuanzisha mashambulizi dhidi ya Iran. Mkuu wa shirika hilo la Afrika Mahmoud Ali Yusuf amezitaka pande zote zinazohusika kurudi kwenye mazungumzo. Shirika la ndege la Ujerumani Lufthansa limetangaza kusimamisha safari za ndege kwenda na kutoka Tel Aviv nchini Israel, Beirut nchini Lebanon na Oman hadi Machi 7 baada ya Israel na Marekani kuanzisha mashambulizi dhidi ya Iran. Msemaji wa Lufthansa amesema shirika hilo la ndege pia limesimamisha safari za ndege kwenda na kutoka Dubai, Tel Aviv na Oman. Khalid Omar, Kishki TV.